Uchaguzi huku makundi machache yakiwa yanalalamika. Je, makundi haya wataenda kutupigia kura? Generally nataka kuzungumza ili kusudi unielewe ushauri wangu kwa wenye dhamana ya kuongoza, na hii ni jambo la muhimu sana. Hebu nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, tunaingia kwenye uchaguzi, tunategemea tupigiwe kura. Kwa mfano, nikupe mfano. Kwa mfano, kanisa tu la Ufufuo na Uzima ambalo mimi naliongoza lina makanisa kama 2006, makanisa ya mikoani, makanisa ya wilayani, makanisa kwenye kata, makanisa kwenye tarafa na kwenye vijiji, ambalo lina maaskofu 33 na lina makanisa 2006 hivi na wilayani kote na nchi nzima. Watu wake sasa hivi hawaabudu kabisa, hawawezi kuabudu kwa sababu kanisa lao litafungwa. Je, makanisa haya 2000 na waumini wao na wachungaji wao na maaskofu wao, sisi CCM watatupigia kura wakati wa uchaguzi? Mtu yeyote mwenye akili timamu anayeingia kwenye uchaguzi, you have to ask yourselves kwamba hivi hawa na maaskofu wao na wachungaji wao, watu zaidi ya 2006 wachungaji viongozi, ambao ukumbuke kuwa mchungaji sio wito tu, ni maisha kabisa. Nakuta mchungaji huyu ana familia na mke wake na watoto, ana familia na mke wake na watoto. Ukiunganisha familia tu za wachungaji 2006 ukizidisha mara watu wanne, unakuta watu wengi kabisa kama 10,000 na 8,000 au 9,000 hivi, na watu wanaoishi pamoja nao na ndugu zao walio mikoani. Hawa wachungaji wanakula nini? Kwa sababu ndio maisha yao haya. Familia zao zinakula nini? Ndio maisha yao haya. Hawa maaskofu wanaishije? Kwa sababu wamesoma shule, wamemaliza chuo na wameamua kuacha mambo yote kumtumikia Mungu, na Mungu anawalisha kupitia makundi wanayochunga. Wanakulaje? Wanafanya nini? Hawa watu watakupenda kiasi cha kupigia kula? Nataka tujiulize sisi, kwa sababu mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina concern sana kama Chama cha Mapinduzi kinaingia kwenye uchaguzi na hali hii. Je, hawa wachungaji na familia zao na makundi yao, watu zaidi ya milioni 3 na ushehe, watakupigia kula na rafiki zao? Hilo ujiulize sana. Jambo lingine ambalo naomba ujiulize sana, Chama cha Mapinduzi tujiulize sana, ndugu wa waliotekwa na watu wasiopenda utekaji na waathirika wa utekaji kwa ujumla Tanzania yote, je, watatupigia kula CCM? Hayo ni maswali tu. Nataka kila mtu mwenye akili timamu, wenye mamlaka za kuongoza chama changu cha Mapinduzi ambacho mimi ningependa kishinde, tujiulize hayo.